Senate. Huyu jamaa amewakosea heshima, anasema nyinyi ni wezi na sisi tunajua yeye ndiye mwizi. Fanyeni hivi, kama mko independent, impeach Mr. President William Ruto. As early as tomorrow, as early as tomorrow. Anzeni hiyo motion of impeachment against William Samoei Ruto. Na tutawaheshimu sana. Mtakuwa mmetuondolea mzigo, mzigo ya kuabduct, mzigo ya kushoot to kill, mzigo ya extrajudicial killings, mzigo ya corruption na mzigo ya wizi na kutumia mali ya umma vibaya. The member of parliament, kuanzia kesho tunataka kuona pia mkiimpeach Bwana Kindiki, sababu kama baba ni mbaya, hakuna vile mama atakuwa ati ako sawa. Hii kitu iende wote, then after that sasa tukuje tuchaguane, tujue nani atakuwa president wa Kenya. Tulisema hatutawahi toa president wa Kenya bila kufuata constitution. Kama ni impeachment, ni impeachment by parliament and the Senate. Kama ni election, tunafanya election by the people democratically. Watu wawekwe kwa ballot, tuchague mtu atoke nje. Mr. President, we respect you so much. Sasa si hata we utuheshimu na uheshimu katiba. Tuliona leo Bwana President William Ruto umetengeneza sijui inaitwa sijui in multi agency sijui ya kuinvestigate corruption causes. Why waste our resources? Wewe leo si ulituambia wewe mwenyewe you know who is corrupt and who is not. Why waste our resources? Enda kwa DCI, andikisha hii maneno, then the agencies will take charge. You should not waste our available finances, the little we got, Mr. President. Tafadhali, William Samoei Ruto, that is all I can tell you. Tafadhali heshimu the constitution. Na Thursday tutakuwa tunakaribisha mzare na ni one term.
One term.